Uchunguzi wa awali ulionyesha kuwa wazee walikuwa wakigoma kuchanjwa kutokana na upotoshaji wa taarifa za umuhimu wa chanjo hiyo kutoka kwa baadhi ya watu wasiokuwa na nia njema ya kunusuru uhai wao. Shirika la kimataifa la kusaidia wazee la HelpAge International nchini na shirika la kuhudumia wazee wilaya ya Magu Mapelesi ni wadau muhimu wa utoaji wa elimu ya chanjo hiyo baada ya kuwezesha 6% ya wazee kuchanjwa kwa kutambua chanjo hiyo ya Uviko 19 ni uhai.
Viongozi wataalamu wa tiba wanasema kwamba swala hamasa ya chanjo bado liko chini, na sisi sasa tumeamua kulivalia njuga kuhakikisha kwamba makundi yote lengwa tunayafikia. Tunahamasisha viongozi wa kidini, viongozi wa serikali za mitaa na kuhakikisha kwamba makundi yote tunayafikia ili tuweze kuhakikisha kwamba angalau kila mmoja anachanja.
Kwa mujibu wa mganga mkuu wa wilaya Sengerema, Dr. Swaumu Kimbusaga, wastani wa uchanjaji uliowekwa na serikali kupitia Wizara ya Afya ni 60%. Hivyo kiwango cha watu waliochanjwa chanjo ya Uviko 19 kufikia 6% ni tumaini jema na mwangaza bora wa kuelekea mafanikio.
Japo tunaendelea na elimu kwenye yale makundi ambayo tunaona kabisa hayakubali chanjo, lakini tunaendelea kuwapa elimu hasa wale wazee wenye kaya, sababu mzee mwenye kaya akikataa, mama hawezi kuchanja, kijana hawezi kuchanja.
Naamini kwamba palipo mtoto mzee yupo, kwa sababu watoto wengi ambao wamepata uhanga kutokana na masuala ya ukimwi leo ni orphans, lakini leo hii ndio wanaolelewa na wazee. Kwa hiyo tunapongeza sana shirika UNICEF.
Katika kongamano la kutoa elimu ya umuhimu wa chanjo ya Uviko 19 lililoshirikisha makundi mbalimbali yatakayokwenda kuelimisha wananchi juu ya chanjo, baadhi ya washiriki wamesema elimu ya umuhimu wa chanjo hiyo bado inahitajika kwa jamii.
Watu walikuwa tuelewi, lakini leo nimeelewa kwamba chanjo ni ya muhimu na haina madhara yoyote.
Kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia shirika letu la Mapelesi sisi kupata elimu hii ambapo sasa tumekwenda kwa mabalozi.
Na mimi kama mwenyekiti wa CHAWATA mkoa wa Mwanza nilikuwa sijachanja, lakini leo hii ninachanja.
Jembe FM 93.7.